Mwenyekiti wa tatu wa Chama cha Mapinduzi. Akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa nne. Akaja Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa tano. Sasa tuna mama wa maliziano, mama wa 4R, Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapeleka kama yani mpaka nashindwa kueleza, si ndio hivyo? Mwenyekiti wa sita wa Chama cha Mapinduzi, wao ni yule yule. Alianza baba mkwe Mzee Mtei, akaongoza chama, akaona sasa nataka kuondoka, maslahi yataenda kwa wengine, kwa sababu malengo ya Chadema ilikuwa ni SACCOS. Sasa hii SACCOS inaenda kutunzwa na nani? Akaona Mkwilima Mbowe, si ndio jamani? Mkwilima mpaka leo Mkwilima anaongoza, na mgogoro wake na Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu anataka uwenyekiti, Mkwilima naye analinda maslahi ya nani? Ya baba mkwe. Sasa wangapi hapa wako Kasamu wanataka kulinda maslahi ya baba mkwe wa mtu? Sisi Chama cha Mapinduzi, mfano mimi niwaambie, mimi hapa kwenye ukoo wetu ndio mwenye cheo kikubwa. Hakuna mtu ambaye shawahi kuwa na nafasi ya mwenyekiti. Maana yake hiki ni chama cha wote. Hiki ni chama cha kwetu sote. Chama cha wote, lakini wao chama cha ukoo. Ndugu zangu, tuogopeni vyama vya aina hii. Na moja ya siri ambayo sasa wanataka kuitumia, nataka niwaambie hapa, wanataka kukwamisha zoezi la kupiga kura. Tuwakatae. Na waomba tarehe 27 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi na wagombea wetu. Unaikuta zahanati. Ukweli uongo jamani? Ipo zahanati. Ukienda Mwilima unaikuta zahanati. Ukienda Mwamitirwa unaikuta zahanati. Tumpe nini Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya wenyeviti wote wa mitaa? Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya aliyoyafanya, mimi naleta salamu za Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona shukrani zetu ziko wapi. Kwa kazi alizozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumtieni moyo kwa kumpa kura zote za ndio kwenye viongozi wetu wa mitaa yote iliyopo kwenye mkoa wetu wa Geita na hasa hapa Kanyala. Lakini kama hiyo haitoshi, imeletwa milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa soko. Nikigeuka nyuma, soko ile pale inaendelea kujengwa. Vitu vinajionyesha vyenyewe, si ndio jamani? Hatusemi porojo, vitu vinajionyesha. Milioni 100 imekuja pale inaendelea. Na kuna kwenye budget inayokuja imetengwa milioni 100 nyingine kuendelea kukamilisha ile soko letu. Pale kina mama, mama ntilie, mama lishe na wanaouza, wajasiriamali wadogo wadogo watapata ajira. Na vijana wenzangu wa bodaboda tutapata ajira ya kusomba watu na kuja sokoni. CCM oye! Sisi hatupigi kelele kama wao. Lakini zimekuja milioni 380 kwa ajili ya huduma ya maji. Maji yapo, kilichobakia sasa ni usambazaji wa huduma ya maji, na mamlaka ya maji ya mji wa Geita GEWASA imejipanga kuhakikisha inasambaza maji kwenye mitaa yote na miji yote. CCM oye! Zamani tulikuwa tunalalamika hakuna maji, lakini sasa tunalalamika kwamba maji hajafika kwenye miji, lakini maji yapo kwenye maeneo, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya maji.